Sawa.
Yeah.
But Gachau, asante sana.
Yes. Yes.
Vile umesema tutakuleta hapa next tukiwa na trenbolone. Usitukuja hapa juu tukunje kunje kwa studio, umejam na sisi.
Mm.
Hiyo siku unafanya podcast ukiwa pale kwa mlango.
Yeah.
Hivi tupa hizo boxer.
Yeah.
Vile ulifunika treadmill ndio uzitupe. Hata mimi sinanga hata boxer hata moja.
Yeah.
Mm.
Ni la dende dende.
Lala ndeve mzee. Lazima ulale na suti yako vile ilikupata tu hivi. Hii kitu kisimama tu inadunga tu mama hivi, anajua it's time for action.
Yeah.
Na maybe hapo hivi Mwaf ndio judge hapo hivi, na Mwaf anapenda some light skin babes. Unaona sasa atashinda akiona huyo. Yeah, wengine hawaoni.
For the record.
Oh.
For the record, that's just an example. Yeah.
Ah,
So hapa pia nini, so training to lose weight ni poa ama mtu anafaa tu kutrain kugain muscle?
Kuna video nimedrop jana, kitu tuliongea kwa Obina. Man, mi siku hizi napenda watu wakifocus na fat loss. Yeah. Fat loss ni a bit technical kidogo.
Yeah.
Sasa fat loss pia it's part of weight loss.
Yes.
But weight loss sio fat loss. If you're losing weight, kuangalia tu weight pale kwa scale, you could be losing water. Unaweza hara u lose weight.
Yeah.
Unaweza kojoa u lose weight. Si ndio? Unaweza ji dehydrate u lose weight. But sasa utabaki bado na fat. How about we focus na kama ile weight una lose ikuwe ni fat. That's what I want us to focus on. Sasa hiyo ni kuavoid starvation, which will bring us to diet yenye mwafa na kulanga. Kuchapa zoezi to failure na ku rest and recovery strategies zako zikuwe laini vizuri hivi. Then you get everything right. Kwanza niambie vile unakulanga ndio throughout the day.
Ay, so siku hizi jo waga ni asubuhi, mtoi akikua mu take advantage.
Yes.
So mtoi akikua bado egg zangu ni fried, but mwambie eke mafuta kidogo, sijui ka inasaidiaga. So itakuwa ni mayai 3 na like half a cup of soy milk, sindio?
Yeah. Yeah. Yeah.
So ndio itakuwa ni breakfast, sindio?
Okay. Yes.
Alafu lunch nitabaki nimekula like 2 pieces of chicken mostly and rice kidogo. Alafu sasa after hapo tunangoja sasa dinner. So dinner sasa kama ni chicken sasa itakuwa even 4 pieces of chicken. Mi dinner yangu waga bigi.
Yeah.
Alafu sasa either nita avoid carbs kabisa nikule kiavocado, ama itakuwa ni rice kidogo ama sembe kidogo na nini. Yeah. So inakuwaga ni hivyo.
Na hiyo dinner inakuanga ni ile food unakula after ume workout, si ndio? So unaendanga gym jioni?
Z. So mu kula ndo naenda kuworkout. So mostly nikitoka kuworkout, wagajo na nini, nikienda mbali sana ni protein bar. Kuna hizo protein bar za 20 grams.
So, ngoja. Hiyo jioni unakula jioni ndio uende gym.
Yeah.
Yeah, it's a good thing kukula before uende gym. But now it's a whole other mess kuamkia mayai tatu na soya milk asubuhi.
Yeah.
Yeah.
Nafaa kufanyaje?
If you're a guy who takes like 3 meals, naweza advise kwanza meal moja ya mayai we break into 2. Na ikiwezekana hiyo meal ya mayai ukuwa unaikula jioni before ulale.
Oh, okay.
Na hiyo utaikula, utaibreak tuseme ni mayai kama 6 hivi per day. Unaona itabidi you double the number of eggs you eat.
Okay.
But before uingie gym unakula egg whites peke yake. You can take like 4 egg whites. Na ukule na kitu kama viazi. Viazi gram kaso moja. Now that wewe hupendi rice. And then post workout, hizi mayai yolks 4 zenye ulikula na zile mayai 2 whole, unaziongezea avocado gram so moja, unaziongezea viazi zingine gram, ikiwezekana gram robe hivi. Then unaiteremsha na ile soya milk yako sasa. Yeah. That is post workout.
Oh.
Yeah, food before and after.
Wife ana bahati.
Before and after workout ni muhimu.
Oh.
Then hii mchana hii unaweza raukia asubuhi zile 2 pieces za chicken, mchana ukule hizo 4 pieces.
Yeah.
So hiyo chakula yenye ilikuwa ya dinner unaisukuma inakuwa number 2. Yeah, na ile ilikuwa number 2 unaisukuma inakuwa number 1, then ile number 1 unaileta huko usiku.
Oh, okay. Mimi just naga hiyo post workout. So ningekuwa nachapa post workout gains zingekuwa better saizi, si ndio?
Juu mi mwambia msee ukiwa gym, wewe una deplete glycogen kwa muscle yako sana. Glycogen inaisha kabisa. Na ndio uchape zoezi then uweze kurecover na uweze kugrow. Mazee carbs zinakuwa ni necessary. Hata hiyo process tu ya ku hata hiyo process ya kwenda kudigest hizo maprotein na kuziassimilate inahitaji energy.
Oh.
Hiyo energy itatoka wapi? Si ni kwa carbs zenye umekula?
Oh, okay.
Mwili inahitaji energy ndio iweze kujirepair na kujitengeneza, yani na irudi ikuwe form, igrow. So usiinyime. So pre-workout carbs na post-workout carbs muhimu sana. Pre-workout you can go easy, then post-workout uweke mingi.
So hii time familia na dishi nisikuwe hapo nikikula mingi.
Jioni. Jioni wewe before uingie gym, time wanakula sasa hiyo Chicken yao pieces nne.
Yeah.
Sasa hiyo uko tu hapo na two egg whites na kaviazi gram so moja, na unaweza avoid fats hiyo time. Then post workout, viazi gram kaso 2, egg whites, egg yolks nne na ile two eggs, na uongeze avocado gram kaso moja hivi.
Oh. Yeah, 'cause vile nilikuambia juu avocado jo zangu zinatoka Loitoktok. Sasa hizi ndio ziko.
Eh, mazee, itabidi tukuone hizo avocado. Umezisifia sana, bro.
Oh boy jo ana grow avocado zingine serious jo. Ingekuwa tu kuna like an easier way ya kuzitransport kusaina bidingi sana ziletwe na Wells Fargo jo. So hapo ndio do ina nini, do inakuwa mob kiasi.
Shit.
But ni zile avocado perfect unaelewa ile like ukikata hivi, like every piece of it utakula, hakuna part yote utarusha.
Eh, bro, uko na kadhaa kijana?
Eh? Aye, but ile jaiva, naweza kurushia kama moja hivi. But naweza chapa kioda.
Bro, amezisifia sana, bro, si ndio?
Naweza chapa kioda.
Kitu ni bamba na avocado za huyu msee. Back in the days alikuwa anaona tunakula avocado kwa like, ah.
Yeah.
Hata hii mayai anakula hapa saa yako anakula mayai. Yako anakula avocado.
Yeah, jaleja.
But sasa hivi vile maybe amekuwa ame grow into that, eh.
Mazee, umeona vile hii avocado anaidescribe na passion hivi, bro.
Ni acquired taste. Mpaka inatoka Oloitoktok. It's being smuggled.
Naitwa Soi.
Unajua
He's
Hiyo hata mimi
nimeshangaa.
smuggling.
niko curious.
Nimeshangaa juu mletea paka street food naona atakagi hizo vako.
Mpaka ameanza kusmuggle. Yeah.
Sitaka hizo za street food. Naweza kula.
Na sisi ni zile waje kwanza kama jana hiyo guy. Nimepata raya fulani jo inapika mtura lakini ilikuwa na mawariongo jo.
Ah.
Nimekula hizo wariongo zote jo za 120.
Pancreas. Pancreas.
Nilikuwa naambia tu kata 30.
Ah.
Kata 30.
Okay.
Ni nini ule?
Siwezani kustomach hiyo nini level za ions ziko for me naona ni mingi sana.
Ai, mtu wangu. Mtu wangu jo, na hiyo ndio afya.
Ni inani irritate.
Mutura.
Na hiyo wariongo. Pancreas.
Oh, jua mi the last time nilikula mutura, man.
Ka blood bag.
Siku hizi hata nikienda nyumbani wachinje ng'ombe sinanga shughuli nayo. Labda ikatakatwe niletewe.
Si hizo mawariongo na maroho ndio mimi nasema.
Like hizo maroho, lungs nini?
Eh, oh, manini mnaitwa all farmers zinaitangwa nini?
Ukula part gani Ni part gani ya ng'ombe ukula kwani?
Hizo respiratory organs.
Mi hukula tu mkono. Eh, mkono wake tu.
Yeah, kwani?
Si ni nyama tu nahitaji, red meat. Eh.
Na nini kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza. Mimi sasa kitu fani ni juu naishi area imejaa som, nyama iko kwa wingi hii area ni goat meat.
Yeah.
Kuna tofauti goat meat beef?
Hazinanga tofauti ya nutrition. The tofauti ni taste tu. Nutrition utapata ziko na the same amount of protein.
The same, eh?
Roughly amount the same.
Alafu sasa mi kitu interesting ni na mimi ni mufurahia sana ile fat part ya goat.
Yeah.
Like nikipataga kinyama kiko hivi alafu kuna kale ka yeah, huwaga ni nice jo.
That whitish part.
But niko naona kuna tunasema animal fat si mbaya. Then kuna tuna yeah.
Animal fats ni poa sana.
So si mbaya that mu enjoy.
Yeah. No.
Oe, 'cause hiyo kitu ni bambanga
Hebu
It's weird.
jo.
Still makes you weird, but ni
siku moja enda
Yeah.
sawa.
hapo Madina Butchery kwa Farhan. Hapo South Sea, mwambie akupee zile mafine cuts zake za nyama.
Yeah.
My friend, ukibuy tu hivi, au jua uko hooked up for life. Itakuwa sasa unakuja una describe hiyo nyama vile una describe avocado hapa saa hii.
Yeah.
Huyu jamaa anakuanga na nyama iko na kalea kafat hapo nje kengine kazuri sana. Kakichomwa tu hivi. Na zile fine cuts una roasting like a maximum of 8 minutes. Ishaiva. Yeah, well done.
Oh, okay.
Yeah. Zinakuanga fiti sana. So animal fat iko fiti na inakuanga inapea food pia ladha. Ka taste fulani unaenjoy kuikula.
Oh, okay. Yeah, 'cause muichekigi. Alafu najua juu yako jo siku hizi unajua muangaliaga nini hicho? Like nikichukuaga food yote, muangaliaga calories.
Nutrition content yake.
Yeah. Angaliaga calories hapa nje. So like one of the funniest things, one of the most interesting things nilicheki ni majuzi mtoi alikuwa anafanya nimpakie bredi.
By the way, hiyo ni poa sana.
So nikimpakia bredi nikaangalia margarine na nikaangalia jam. Nikanotice kumbe jam waga na calories less kushinda margarine, eh? Sikuwa najua.
Yeah.
Sa ile kitu hunijamisha na jam.
Yeah.
Hata saa nilienda nikapata jam mkebe mbili kwa nyumba na hiyo kitu sipendi hata kidogo. Ni hiyo red dye.
Yeah. Oh, you're red, eh?
Red dye si mzuri. Ukiona food yote iko na rangi jua tu imewekewa dye. Dyes hazikuangi poa sana. Hizo zinaitangwa ni forever chemicals. Zikiingia kwa mwili hazitoki. Hizo uko tu nazo na zinakuanga tu zikifanya tu zinaku affect hivi, unaweza pata zina affect neurotransmission ama vitu kaa hizo.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause me like another thing ile nishafanya, na hizo zote ni juu yako jo, vile ulikuwa like, hey, check diet.
Gachau jina kubwa, influential person.
Majuzi nili, yes, influential jo. Nili muget waswala niletea vitu kutoka majuu, eh? So majuu nilibaki nimecheki kuna protein spread.
Yes.
'Cause Kenya zinauzwa kweli hiza kuweka kwa bredi?
Hapana.
So kuna protein spread. So niliend up nikibuy sana vile ni expect kuzilikuwa ni kama bottle kama hii, eh? Alafu sasa ni $11.
Yeah.
But hiyo kitu like niliend up nikirespect cause ni tamu ukiangalia nini, like sugar content ni kidogo sana, but it's still somehow sweet. Alafu now I think ilikuwa ni 6 grams protein, ni 6 grams. Alafu nacheki ile nini, so asubuhi ile time ya like two slices of bread, 'cause sasa hiyo ndio maximum yangu siku hizi. Kitambo jo nilikuwa na finya jo tano hivi jo, kuna finya tano. Alafu kile nilinotice, ukikula carbs mtu sikia njaa sana. So nilikuwa napata nimeamka, mpiga chai tano, alafu after like 1 hour ama 2 hours naenda nachukua zingine tatu, na kama mna notice jo kumbe una overeat na ujui.
Unakuwa ukiwa weight na ujui.
Yeah, utapata wengi wetu hizi vitu ni juu ya chai more than hata alcohol kosi.
Inaitwa food noise. Food noise ni ile unasikianga tu as long as food fulani iko kwa fridge ama iko wapi, kwa kabati, hadi hiyo food iishe ndio utaacha kufikiria kuihusu.
Yeah.
Hiyo inaitwa food noise. And it's one of the problem yenye watu wanakuwa nayo ndio inafanya wanaona. Yeah. Ndio maana watu wanaanga tabia, hawajali sana kenye wanaweka kwa mdomo.
Yeah.
Ni kuweka, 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 kuweka. Then ukiwaambia hata sikulangi, I eat one meal a day. Sasa hiyo ng'ombe imekula the whole day. Imechew tu, amesnack tu the whole day. Ndio hiyo amekula kafood, amebakisha kiasi, umekula. Kidogo kidogo unapatana na kitu fulani hivi, unakula, unakula, unakula.
Si, unajua mi waga na hizo vako mbaya. Kupata na kasamosa jo nimepita nako. Lakini zile tu kwa streets.
Yeah.
Hiyo ni ya street food, yeah.
So food noise ndio inafanya wasee wakuwe na hiyo binge eating siku hizi.
Eh?
Na ndio maana saa hii saa drugs kama kina Ozempic na Tirzepatide, kina Mounjaro na Wegovy. Acha niziite hivyo ndio watu, hizo majina zingine ni ngumu.
Yeah.
Ziko kwa sababu zina control sasa cravings na nini.
Yeah.
Yeah, zina control cravings. Msee inakusaidia yani usikuwe na hiyo food noise.
Oh.
Yeah, so kama unajua una discipline na huwezi control your mouth, then kina Ozempic na kina Mounjaro, Wegovy
Ozempic iko sawa.
'Cause
Ozempic nimesikia inasifiwa.
zinaweza kusaidia.
You guy itabidi nimeijaribu.
nasikia raha
Hiyo ukitaka kujaribu kuja ongea na mimi vizuri.
hiyo kitu, lakini simechiki sahii inasemekana inaweza cause serious eye conditions.
Na hapana, hizo ni story tu.
Ozempic. Ozempic iko fiti.
Hizo zinakuwa ni story tu watu wanapewa. Hiyo ni fear mongering.
Yeah.
Yeah.
'Cause nini ni tena kwa nitakwambia, 'cause vile tumebonga juu ya foods, nikakwambia siku hizi mu check na naweza taka wase wa check huko nyuma, 'cause sasa nilikam kudiscover convert kilojoules, si ndio, to calories, una divide by around 4, ni 4 point something, si ndio?
Yes.
So kanotice jo nini vitu mupendaga jo kama macadamia nuts jo, hizo vitu zina calories kibao.
Sana.
So uko unapataga kitambo, yes, unaweza pata kitambo nimekaa chini nimechapa hiyo macadamia ya 50 grams, nimeitandika papap, alafu nikaboeka, nikienda nikachukua ingine papap, kumbe ni 760 calories jo ina snack.
Your fats. Yeah. Yote. Bro, in a snack.
So hiyo time unakaa mna notice. So hata ndio majuzi I think tuko nabonga na wasee wa live ya Friday nikisema that kan msee kama mimi nimebuild kitambi of like 20 years, hakuna vile na expect ni lose na 2
Na 2 months.
2 months.
months. Nacheki kuzimekoti hiyo, yeah.
Ngoja nipe 20 years tu. Nipe 20 years.
Unajua nikijipatia hivyo sijipatii pressure
Eh.
You'll be a fit elderly man.
kwa sasa na hii, yeah, nitakuwa like, so najua of course haitachukua 20 years kui lose, but najua pia itachukua time kidogo.
Yeah.
Najua inaweza nichukua 2 years, inaweza nichukua 3 years, but as long as niko na ile food discipline, because a lot of foods zile mtu chukuaga lightly, unakam kufind ile damage zinakufanyiaga ni kibao sana.
Yes.
Kusika hiyo snack kwanza ati kwa ndege ikipitaga hivi kwanza KQ vile upatianaga leta hii kitu cho waga
Out of Africa.
Oh.
nakatandika pale, yeah,
Kuja hapa.
Oh.
nakatandika haraka sana.
Oh, you guy na mimi nataka kuwa sasa vegetarian, you guy kutaendaje you guy?
Vegetarian haijalishi,
Raya zangu niliziambia hivyo nikaona nikaa beef inaweza tokea kwa keja. Unajua zimezoea nyama.
vegetables I think hata ni wasi kamtu kunaona, sindio mostly.
Ha?
Well, hii story ya food zenye wasee wanafaa wakule, I'll be honest with you, saa hii niko na ka conflict kiasi hata kuhusu hii nyama yenye mi hukula sana. Because by the end of the day, vile ulisema wanyama wote ni macousins. So I tend to believe hata ile kondoo tunachinjanga ama ng'ombe, it's a sentient being. It's a spirit also.
Yeah.
Mazee nimekula nyama yake man. Nimeirudisha kwenye ilitoka, alafu tena itarudi tena maybe kama paka. Yeah, kireincarnate.
Yeah.
So kuna hiyo issue, na ndio maana unaona Wahindi wengi hawakulangi nyama. Wanakuanga na wase wanakula ma vegetables. Then kitu ingine naonanga ni wanasemanga jua zinamulikanga mimea alafu zinamea. So watu husema jua huwa inatuprovidea everything that we need.
Yes.
Such that hata hawa wanyama wenye wewe unakula Wanategemea hiyo jua iziprovidie nyasi na zile mimea inafaa ikule. But wewe kiasi kiasi umeamua uende unyonge hiyo kondoo ikule. So unashangaa, si kwani wanataka nikonde nini? Yeah.
Wewe ndio una overthink vitu. Wewe kula nyama yako tu.
So siku overthink. Yani
'Cause nature ni violent, eh? Najua at least.
najaribu kuangalia sasa from angle ya spirituality. Ndio maana naona Rapcha amesema atakuwa vegan. Sasa sijui kaa yake ni spirituality ama ni budget anapiga hesabu hapa.
Ah, yangu ni nini tu, wait.
Wait.
Juu sasa sahii kuna raya inaitwa ya kutoka hapa hivi Kiambu. Niletea nyama ya sungura you guy.
Yeah, masungura ni poa sana.
So bwana.
Kuna very high protein content.
Haina mafuta mob. Iko fiti. Lakini shida sasa zinakuanga bei kali.
'Cause nini mi nafikiria vegan, sinafikiria ni wasika mtu kunona, 'cause mostly sini nizo ma
Unajua saa vegans hawananga na nutrition profile yote.
So hizo sukuma zitafanya nini nani you guy?
Okay, si sukuma,
Na hizo carrots hizo.
Utakuwa
but rice na waru.
ukikula makarot utakuwa skinny.
Ah.
Process yako ya muscle building ni kaita slow down or even uanze kurudi nyuma.
Hizo ma carrots. Siku hizi napita nazo mbaya.
We Rapcha ni kama unakulanga kila kitu kulingana na vile tumeongea so far.
Eh, umejua street food.
Sikia ati weight loss.
Angalia.
Journey to weight loss, eh? Amevuka na nini ya hapa samosa and then akule carrot baadaye. And then atikawaliongo jo niliitisha nikatie
Sungura baadaye.
Cheki.
tatu tatu back to back. So
Ah,
That.
mpaka mwili yako, mwili ya Rapcha iko like, what are you trying to do?
Wariongo.
Yeah.
Breakfast ukiamka
Lose weight.
Ona.
unachapa nini?
Eh? Ah, mi sasa si unajua asubuhi sikulagi anything. Muanza na saa 7.
Pia
Sababu ya zoezi.
mwili hata ijui kama ni fasting.
Eh.
Juu before
Hizi tu chai za kawaida kazi ile mukunywa hapa ndo mupiga, lakini situmiagi kitu ingine kaa bredi. Hizo mandazi ni hizo raia kula. So mi naanzanga saa 7. Kuna madha fulani anauza fish ingine iko fresh mbaya.
So unaona ameongeza fish kwa hiyo list.
Na carrots.
Kawariongo, watu tunahesabu vitu zenye Rapcha ukula man.
So nikienda ni hata hiyo fish juu watu wengi waga wanaibai na switch sasa nakula tu matunda nikingoja jioni.
Fish protein content yake ni
Fish inakuanga chini kidogo. Fish inakuanga kitu 22 hapo.
Yeah.
Oh, okay.
Most fishes kina tuna, kina salmon.
Unaona saa akimiss fish anakula fruits. Yeah.
Yeah.
Na fruits ni sugar pia.
Ah, fruits ziko tu sawa you guys. Si kuna raya fulani waga inatuuzia mapudding, huwa anazimezea zinatokaga so
Yeah, 'cause ngo nimeget zile nini?
Kwa mkebe.
ziko tu kwa bowl mapopo manini
Hiyo pudi.
Hizo fruits pia saa zingine huwa zinanimakianga sense saa zingine kwa sababu kuna vitu unapatanga kwa fruits zenye ni muhimu sana.
hizo zimekatakata.
Hizo especially hizo ma seedlings za fruits pia. Zinakaa na hizo ma metals, ma cobalt, manini vizuri tu zimestoriwa hapo ndani. Ma metals zenye maybe ni ma cofactors kwa processes fulani fulani kwa mwili. Kina magnesium zinakuja tu zikiwa hapo. Ni kama vile unasikianga pumpkin seeds zinakuwa very rich in magnesium.
Yeah, fruits. Oh, so unafaa kuzidu unazimeza tu.
Hizo seeds ikiwezekana zisiage.
Siwezi kule tu zinauzwa kwa supa.
But zitafune tu.
Oh, okay.
Yeah, huna hizo you guys zinauzwa kwa supa.
Azi muget tu nini, mi niliget tu hiyo nini ya magnesium.
Supplement.
Oh.
Magnesium na zinc kuzoga inanisaidia kulala jo, waga najipata nimedoze.
You guy, pumpkin jo na kumbao. Pumpkin na kumbao zinapelekana hapa kwa hapa, pumpkin seeds.
But
Rapture.
But kama you guy
Inashindwa na ile.
Rapture.
ukipa
Although kitu moja ile hiyo ni za bonga shit, but one of the things ile sijui kana ni side effect ya kupiga tizi ama nini, but mi boxer zangu waga lazima nilale kaa nimekafungua kale kanini ndio mzee akwena, 'cause
yeah. Oh, akuwe na room.
Kuna free space.
every morning namkaga tu niko iko nani chakula iko z okay.
Ah. Okay.
Kanaelewa.
Okay.
Yeah.
Very important, yeah.
So kuna kitu moja nilicheki nani ule dem, I think anaitwa Evil, alikuwa ameandika that hiyo muscle building process inakuwaga a little bit expensive 'cause lazima uangalie meals, lazima uangalie vitu kama hizo.
Yes.
So unafeel aje and what's the easiest way kama mtu yuko na a limited budget?
Unaona kujenga muscle, it's the most difficult thing. Both hata ukiwa na hiyo nyama, si mimi niko na nyama, naweza afford nyama, naweza afford lifestyle yangu vizuri.
Yes.
Bro, kujenga muscle ni kazi ngumu.
Yeah.
Kugain weight ni kazi rahisi.
Yeah.
Lakini ku make sure your weight, most of it ati ni muscle umejenga. That's the hardest thing that mtu anaweza fanya in a gym. Na kama mzee anafikiria anadanganya, aende angalie, aende aongee na Richard Gitau, amuulize last year akicompete alikuwa kilo ngapi Na hii mwaka akicompete alikuwa kilo ngapi?
Mm.
Utaona huyu msee akikwambia nilikuwa 80, hii mwaka nilicompete nikiwa 81.
Mm.
A whole year. That guy with proper meals na proper workout na kila kitu, amebuild 1 kg of muscle.
Mm.
1 kg of muscle.
Mm.
Lean muscle. Because the only way you can know how much muscle you have built is being at a certain percentage of body fat that is very low.
Yes.
And for most people, especially gym bros, kuambia wakate body fat percentage yao mpaka ifike ma 4% ama 6% kama vile mimi nilicompete last year, ni hard sana.
Mm.
Hiyo process haina raha.
Mm.
It's very hectic. So most people don't even know how much muscle they build in a year. But it's the most, hiyo ndio uphill task kwa gym.
Yeah.
Wasa nikujia tu wananiambia ati sijui kulose kitambi ati ndio kazi ngumu.
Mm. Mm.
Naangalianga hivi na najua nyinyi hamjui kubuild muscle vile ni kazi ngumu.
Mm.
Wao ni watu wamecomplain kuhusu mkono zangu for almost 2 years.
Mm.
Na haziongezeki. And I'm training them to failure bana. Mimi napigishanga watu workout yangu ya bicep, watu wanalia.
Mm.
It's the same workout that I do. Na I grow.
Mm. Mm.
Kubuild muscle ni kazi ngumu sana. Na ni very expensive kama vile Ivila alisema, because now you know the kinds of foods you need to eat sasa ni a lot of meat and eggs. Na ukiangalia hizo budget ziko a bit shaky shaky hivi kidogo.
Mm. Mm.
Right?
Mm.
So kama msee ana budget poa, anaambianga msee hapa sasa ndio tunaweza kuruhusu kula omena, kula matumbo, kula mutura,
Mm. Mm. Mm.
Hariongo.
kula tu kitu kwa waliongo.
Unajua naona vile anaingia ingia, najua anaelekea wapi. Atata samosa.
But ni fiti umebonga about hizo, like how sometimes ni costly. 'Cause nilikuwa najaribu kupiga mahesabu zako za nini? Za per day.
Na chakula. Unajua hizo food wasoniuliza mi spend, wasoniuliza type, pesa yenye mi spend kwa siku kukula.
Mse anaepesha 1 kilo of rice.
Naambianga si mob per se juu ni kaa kilo moja ya nyama, sio ni shilingi 700.
Mm.
Kilo moja.
Mayai kama 10, sio ni how much? 150 bob ama kitu kama 130. Then so tuseme hapo nimeingia 900.
Mchele kilo.
Mchele sasa si kilo ikiwa imepikwa.
Tuchwane.
Kama haijapikwa hiyo ni kaa kilo kakuota tu hivi.
Mm.
So unaona hiyo ni mchele ya kaa shilingi 60 hivi.
Mm.
So food yangu ya per day inakuanga ni roughly kama 1000 hivi. So labda uongeze ka avocado hapo nini nini. So inakuanga tuseme ukiaccount for everything. Tuseme ni ka
Mm.
Ka 1500 hapo.
1300, 1500 max, wacha tuende to the nearest 500. So hiyo ni 1500 nakula kila siku.
Yeah. Mm.
Mimi tu. Bado hujahesabu ile kipi yangu na mama yake.
Kutafuna. Si unasema household sasa ukicount.
Sasa hizo hesabu sipendi kupiga juu unaangalianga ile kazi unafanya
Yeah.
Yeah.
nikaa hai make sense.
Plus for you,
Mm.
But then nakumbuka kazi yangu ni kukaa hivi venye nakaa ndio niweze kueducate watu na watu waone I'm walking the talk.
your functional feed.
Mm. Mm.
Na napata results na nawapea results.
Alafu unajua kitu fani nini? Vile umetoka kubonga juu ya 100 grams. So weaje ama ushakaa ukazoea mpaka unaweigh tu na macho?
No, mi siwezi kula food kasi sijaekelea kwa weighing scale.
Mm.
Siwezi.
Mm. Functional.
Mi siwezi weka food kwa mdomo kasi sijui ninaweka kiasi gani.
Your functional feed.
Mm.
Yeah. Au vile unakuanga keen na calories hivi.
Mm.
Hiyo ni mimi na weighing scale.
Mm.
Weighing scale yangu hata hey, inakuanga yani iko kazi kila siku.
Mm.
Every day. Lazima nipime food zangu zote asubuhi niziweke hapo ndio before nizipeleke pale the hub niekewe kwa ile fridge ya wale wa JJ's Coffee.
Mm.
Yeah, big shout out to kina Kiari hapo na kina Peter Griffin. Yeah, mnafanya kazi poa.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
So hiyo nini, story yako ya arms, kwa nini uja give up ukasema tu hii ni genetics?
Mkono sasa nimetry kitu
Si story na genetics?
sipendi kublame genetics juu
Mm.
watu uniambia huku hivi Kenya I have one of the best backs.
Yeah.
Back double bicep. Back yangu inakuwa the widest.
Oh, okay.
Very, very muscular.
Umenipoteza.
Mm.
So how comes I have like the top 10 best backs in Kenya but the bottom 5 biceps?
Mm. Oh.
Kwani na mgongo tu ninamea kwani
Mm.
Basi si inakaa zoezi yako yenye unapenda ni mgongo. Si kuna
well mgongo sasa zoezi ya mgongo sasa
See?
Mgongo unapiga heavy sana.
inakuanga rahisi kwangu.
Mm.
Wewe unapiga heavy.
Well, what we do ka bodybuilding, we don't lift heavy sana. We lift as heavy as we can to failure. Yeah.
Oh.
So utapata ati msee mwingine kama deadlift yangu inakuwa kilo 200. Msee kama Enoch anapiganga deadlift ya kilo 200 for 23 24 reps.
Mm.
Si ndio?
Deadlift ya 200 mtu wangu.
Time mimi nilikuwa Nakuru, nilipiga hiyo deadlift ya kilo 200 for 16 reps.
Hey. Hey.
Na ni vile wasee walisema hiyo imetosha.
Mm.
Ningetaka ningeendelea nifike namba ya Enoch vizuri.
Buda uogopi injury,
And
Yeah, yeah.
eh?
probably niipite, unaona?
Eh.
Mm.
But juzi nimerudi Hood Gym nimewekewa kilo 200 deadlift.
Ah.
Bro, rep ya 9 na 10 ilikuwa kibarua.
Ah.
So it all depends on how you use this weight.
Mm.
Kama wewe ni powerlifter tu unaitoa tu chini na juu kwenda kubang bang tu hivi, then hapo hakuna so much muscle you're using. But yetu, in fact, deadlift yetu ya bodybuilding tunaitoanga hapa juu mpaka mapaja hadi hapa right below the kneecap.
Mm.
Hiyo bar iendangi past hapo.
Mm.
Hiyo kufungia breaks hapo na 3 seconds hapo, hiyo by the 10th rep umegive up.
Mm.
Naona hata hiyo video actually tutafanya experiment na Enoch. Nienda nimpatie kilo 200, mwambie wewe fanya kenye mimi nakwambia ufanye. So bodybuilding, it's not how heavy you lift, ni form yako ya how you let that hiyo weight inafanyia muscle yako nini.
Mm. Mm.
It's not what wewe unafanyia hiyo weight. Yes.
Hiyo ni interesting kwa sasa unajua kwa watu wengi, sisi especially wasa tumeanza gym majuzi, sujudge progress na hiyo.
Wait.
Last week nilikuwa na lift 20, yeah, yani last month nilikuwa na lift 20, so 2 months later if I'm still lifting 20, I'll feel like there's no progress. But unasema it's about how I'm lifting that 20.
Ni kweli.
Have I improved in that 2 months?
It's how you are lifting it.
Mm.
If unailift under the same conditions penye uliipigia na venye uliteremsha, how many seconds resistance, na kama ulikuwa na freeze and squeeze, hizo conditions lazima zikuwe held constant zote.
Mm. Mm. Mm.
Then you can track, okay, after hii wiki nimeongeza karep kamoja ama karep kanusu. Hiyo ina matter, that means you grew some muscle.
Mm. Oh, okay.
Yeah. Muscle inakuwa ni simple sana. Hebu imagine uko na kabladder kamoja hivi unakavuruta hivi.
Mm.
Si inakuwa rahisi sana?
Yeah.
Enda ukiongeza hizo bladder zikuwe mingi, zikuwe mingi, zikuwe mingi, inafika time kuzivuruta, kuzistretch inakuwa ni ngumu, right?
Mm. Yeah.
So same thing happens with your muscle. Uko na muscle fibers mob, si ndio?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Every time you do bodybuilding, you add on those muscle fibers, unazalisha zingine na zingine na zingine, zingine zinanona, zinakuwa kubwa kwa sababu that's how muscle grows.
Mm.
Kuna hypertrophy, sarcoplasmic, na kuna ile ingine saa ya sarcoplasmic ni kaa ya maji, maji imeingia ndani ya muscle, so cells zinakuwa nini.
Mm.
And then kuna ile hyperplasia.
Mm.
Hiyo sasa ni growth of new cells, so new muscle fibers, new muscle cells.
Mm. Mm.
The more the muscle fiber inakuwa ngumu hivi, inakuwa strong sasa, so you can lift heavier, heavier weights.
Mm.
So nikifanya ile kutrack progress ya weight yangu nione, okay, for maybe kitu kama hack squat.
Mm.
Hack squat mi hufanya plates nne, that is kilo one, ama tuseme ile barbell squat nilikuwa napiga, wacha hata tusiende kwa hack squat.
Mm.
Sema hiyo kilo 120, last time nilifanya reps kama saba non-stop, ile tu bu, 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 bila kusimama.
Mm. Mm.
Then nikachota hewa, then nikajikaza, nikafanya mbili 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 mpaka nikafika kitu 14 15 huko.
Yes.
So nitarekodi hiyo nilifanya saba zangu, nikachota hewa.
Mm.
Hizi zingine zote nimefanya after kuchota hewa zinaandikwa raised to power maybe 6 ama 5.
Oh, it's count. Okay. Mm. Mm.
So next ile wiki ingine nikikuja hivi kufanya squat, nipate niliweza kufika saba, hiyo saba nikaibeat, nikafanya nane, that means I grew some muscle.
Mm. Mm. Oh, okay.
So kutrack progress week by week ni muhimu sana.
Oh, 'cause mimi unajua vile mu hufanyaga, tuseme nimeenda kuim naitaga nini ya kupull.
That folder.
Yeah. So tuseme nimedo 40. Sa ntado 40 ni struggle nayo. Alafu the next time nikuje niamue wacha ni do 50. Sija go back to 40.
Ah, hapana, hapana, ile kitu unafanyanga sasa, hii squat ya 150 kg, ile siku nitafika 10 reps on my own, ile 1 to 10, one count reps every time for your top set.
So ni inafaa kucount reps, eh? Mm.
For your top set, if you're doing more than 10 reps, ah, it's time kuongeza ka weight.
Mm.
Na usiongeze mob, ongeza ka 2.5 kgs on each side, ongeza kilo 5 tu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Then you work with that first. You'll need like 3 to 4 weeks kufikia hiyo namba, kuibeat.
Yeah.
Eh, unaona hiyo 10 reps.
Mm.
Then kidogo kidogo ongeza saka 5 kg, 5 kg. That's how you progressively load pole pole sana. By the way, inafaa ikuwe ni kitu pole pole sana.
Mm.
So progressive overload ni the number of reps unafanya for your top set na pia the weight yenye unafanya kama inaongezeka over time.
Mm. Okay. 'Cause hata pia kitu moja nishai notice ni hii ya ni pull ups, but hii ile bado si 'cause bado tunasaidiwa ile unakanyaga nini assisted, eh?
Assisted, yeah.
Kitu moja nilikuwa na notice nikianza muinuka mpaka naona huko juu, by the time namaliza sioni chochote.
Hii inaitwa kuapproach failure.
Eh, hiyo ni kuapproach failure, eh? Eh, ile by the time una 'cause ukianza like you the first set, ukikuja,
No.
by the time unafika set ya nini unashtukia hauoni nini.
Haiko.
Alafu hiyo usaidiagaje? 'Cause mu feel ni kama sio kitu inakusaidia kulift, eh.
Kuassist. Eh, hiyo ni ya kukuleta juu. Alafu sa ile kitu unafaa ufanye, ukifika juu sasa wewe unafaa uresist chini pole pole.
Mm.
Eh.
Oh, so nakuja polepole, so kuja haraka.
Chini pole pole, ukuje haraka. In fact kuna, unaona mi nikifanya pull ups, mi nakuanga very weak at pull ups.
Oh, okay. Mm.
Nikifanya mingi sana, labda kama the first set naweza fanya 10, The next set nifanye saba, 5. By the fourth set yani nimeisha kabisa. But nikienda hood gym, hata hizo 10 siwezangi kufanya. Hood gym nafanyanga pull ups kaa nne peke yake. Because kuna kuanga very technical vile unaifanya.
Kwa nini?
Unajivuruta, una squeeze hapo juu, then una release chini na 3 seconds, then unakuja ina stretched position kabisa, design yenye ni kama unafanya dead hang. Then unajivuruta tena mara moja, then una squeeze and freeze pale juu, 1 2, then 3 2 1. Ukifanya pull ups hivyo, hauwezi fanya mob.
Oh, okay.
Hauwezi, kwa sababu by the end of the day hiyo squeeze and freeze ina wear off muscle yako. And a pull up is equally, ni kila siku nafanya pull ups, sifanyangi lat pull down. But hizo pull ups sizipendi kwa sababu nasikianga ni kama sijafanya kazi, kwa sababu sasa inafikanga time saa juu siwezi jivuruta juu. Wale sana niambianga ruka juu. Nikiruka juu nijishikilia hapo juu, saa ikuwe ni kuresist tu na resist. Na nasikianga ni kaa sifanyi kazi enough hapo. Namwambianga hii workout siipendi. Ananiambia uipendi aje na hii vile inakupatia gains? Naambia nasikia yani it's like an accessory workout, not a main workout.
Hiyo kwanza inafaa kusaidia, inakuwaga ni ya shoulder ama ni ya arms? Hiyo pull.
Pull ups ni pull ups huko chini.
Eh.
Yeah.
Oh, hapa ndio msee feel kama umefura unaanza kutembea ni kama umetupa mbao.
Bas.
Unachapa ngapi we mwafi hizo?
Hizo nini?
Assisted.
But ni assisted. So since ni assisted nitadu two sets, hata hizo sets tatu, sets mbili zitakuwa perfect, set tatu na nne naendelea nikiona less and less. Jo kuna time inafikaga saa ile tusioni.
Uone the other side.
Yeah.
Sasa ukitaka kupata progressive overload hapo kwa pull ups, unafaa kupunguza hiyo assistance. And then you track the number of reps that unafanya.
Yeah, kusata nilikuwa nafikiria ni sasa this time nikiifanya next ni toya 5 kgs tu peke yake, sindio?
Kidogo tu, si mob.
5 nione how much I'll be able to do, alafu hivo nikae hapo for some time hivo. But kitu imenibamba nayo ni hiyo ya nini, 'cause mi niko na feel like nikido 40 this month, by next month if I'm doing 40 then I've gained nothing.
But
Kumbe nafaa kuangalia the amount of reps nafanya.
pia reps za unafanya na inafaa kuimprove.
Oh, okay.
Kwanza reps zinafaa kuimprove week by week. Zikirudi nyuma, kama ulifanya reps 7 alafu ufanye 6, nitajua either hukulala fiti, hukula poa, hukufanya anything, kwa sababu you can't lose the muscle ya kukufanya usipige one rep, ya kukufanya ureduce na one rep na one week. Muscle huwa ipotei haraka hivyo sana. Yeah.
Oh, okay. So at least wewe umesema story za training to lose weight ni upuzi basically. Unafaa kutrain to lose fat.
Training to lose weight. Training to lose weight basically ni kumaanisha you are training to be skinny. So if you want to be skinny, just go starve yourself. Ukae tu na uko mbali kwa gym. If you want to go to the gym, then build muscle. Focus na most important thing bana. Muscle inakuanga ndio the currency for everything bana. Muscle ndio inapigana na kila kitu, diabetes, cancer, takataka zote, shit zote zina go throughout your
Okay.
Na hiyo kustarve yourself ni noma.
life, bro.
Unajua kuna mademu wanajistarve.
Ah, kustarve yourself ni mbaya sana.
Hiyo ni noma.
Ah, ni noma for your health, ndio?
Mbaya sana.
Ah.
Yeah. And that's why I'm not usually a big proponent wa kina Ozempic na nini, kwa sababu hizo ndawa za kustarve watu basically, yeah. Za kujistarve tu.
Oh, zinafanya usidishi?
Zinakupatianga hiyo appetite suppression.
Unajua siku hizi madem unapata hawakuli, bro.
Sasa shida ama demo wenye wakuli wanakuanga skinny.
Huh?
Ni kama mademo wanaenda wanawekewa
Hawako healthy.
unapata saa pia nutrition yao hawapati nutrients vizuri. Ni kama mademo wenye wanajazwa magastric balloon.
Hizo za tumbo hizo.
Hizo maballoon za tumbo. Si ni kupunguza size ya tumbo. So wana underfeed. So unapata mtu ako big na hapati nutrition yako. Atakonda, atakuwa mskinny na atalose hata hiyo fat itaenda kweli kabisa. Because utampata ako na physical activity here and there. Si ati hao wanawekanga tu gastric balloon alafu wanakaa tu.
Yeah.
Bado wanaendanga gym. But kubuild mass opportunities for muscle building wakati umewekewa hizo vitu ama time unakula Ozempic zinakuanga ziko chini sana. Yeah.
Oh.
Zinakuanga ziko chini sana. Every time you are losing weight, hata nikwambie, hata mimi last week nikienda Nakuru nilikuwa 105 kgs. Nimerudi Nairobi nikiwa 101. Bro, zile weights nilikuwa nasukuma last week, ile week before niende holiday. Hiyo ka break. Siwezi zisukuma saa hii. Sina hiyo nguvu.
Oh, okay.
Nikienda nilikuwa nasukuma squat vizuri ya kilo 155. Jana nimerudi hata 120 kgs nimepiga sijui Monday. Piga sijui rep 5 peke yake zangu.
Na kwani ulikaa Nakuru how long?
Wiki mzima.
Oh.
Huko ilikuwa tu kutoka mimi ni msawa Molo, nilikuwa natoka na Molo tu Nakuru every day kwenda kutrain watu. Yeah.
Oh, okay. And nini, story za nilikuwa nacheki hapa unatry kurudisha ni the Kenya Bodybuilding Federation. So nini ilihapenia kwani KB ilikuwa ni KBBF?
Yeah, yes. So hii mambo ya kurevive KBBF nimekuja kunotice Kuna watu wamekuwa wakishughulikia hizo story na waka give up kabisa. Sijui iko na makesi kwa kotini, sijui iko na manini.
Oh, kesi kotini mnafaitia nini?
Ma defamation.
Who stole some muscles?
Well, nasikia from the stories nilisikia ni ati ni wasee wamekatalia kwa ofisi, so ofisi yao, yani term yao ilishaisha na bado wana hold documents za ofisi, so ofisi inashindwa kuwa functional.
Na hao ni mabuda wako 60 70 ama?
Hapana, mabuda tu wako, I think ni mabuda rika yako tu, mid 40s tu hapo.
Oh, miko nafikiri ni wale mabuda ya kitambo.
Yeah. So nikakaa hivi, then time vita ya KBBF imeanzaanza hivi, niliona waliorganize ka game ka huko Kisumu na maboys wakaenda wakacheza, which is good for the sport.
Yes.
But watu wanashangaa mbona wana organize game all of a sudden venye mabodybuilder wamesema wanataka a new federation, yani irudi tufanye voting na kila kitu. But one thing najua na Wakenya ni moja: the reason why they cling to power, mostly Africans, is because kuna benefits wanapata hapo, sindio?
Yeah.
So the question is, ni benefits gani hawa wanapata? Juu federation kaa iko functional, sidhani hawa wanalipangwa, unless wanafanya vitu shady shady na watu wa Ministry of Sports huko behind the back ama kitu kaa hiyo. Yeah, unless hiyo ina happen, but sidhani.
Oh, so Ministry of Sports iko na budget ya bodybuilding?
Si on all federations? Yeah, si all federations huwa zinafundiwa na Ministry of Sports ama?
Oh, okay.
Then hapo hufai kujiuliza maswali mingi. Kama wamekwama, kuna mtu anaweza kwama place yenye.
Yeah. But for a moment
Yeah, hakuli.
Yes.
tukazusha na majamaa, but after that nilikaa chini hivi nikajiona pia mi nilikuwa mjinga hapo for a moment, kwa sababu mimi first of all sifai kuinherit enemies. Kama shetani nimekataa kuinherit shetani kaa enemy wangu. Mimi tukipatana na shetani tutabanja tu, tupige story tu, alafu aende shughuli zake, mi niende shughuli zangu. Nimeishi kudanganywa huyu jamaa anakuwa na mahorns, ni mbaya. Ni story tu napewango watu. Mimi sijaiona akifanya mambo mbaya, unaona? Hata hizo vita nasikianga walipigana na malaika sijui wapi. Hizo ni story tu napewango watu.
Yeah.
So mi nikaamua wacha ni focus na ile kitu yenye mi nafanya. Mimi na revolutionize the bodybuilding industry in Kenya.
I think best anal yeah.
And not even the bodybuilding. Mi nakata cross pia kwa lifestyle.
Yes.
Yeah.
Nakuja kwako mwafu, naweza kukureach wewe na wewe si bodybuilder. Naweza kuinfluence ufanye kila kitu. Saa hii naweza kushow. Si umesema sijui boxers zinakuumiza, lazima utoe kasusu nje hivi.
Yeah.
Tupa hizo boxer. Vile ulifunika treadmill ndio uzitupe. Hata mimi sinanga hata boxer hata moja.
Yeah. Ni la dende dende.
Lala ndeve mzee. Lazima ulale na suti yako vile ilikupata tu hivi. Hii kitu kisimama tu inadunga tu mama hivi, anajua it's time for action.
Yeah. Ah, yeah. Terra Fabulous.
Ndio hivyo sasa.
Rapcha nakuwa action.
So
What you gonna do?
Yeah, si ndio hiyo you guy jo.
mimi kazi
Action.
Yeah.
yangu saa hii, what na feel ni purpose yangu na naifanya effortlessly, ni ku make positive impact.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na that's mainly what na focus on. So saa hii hiyo mambo ya KBBF naweza sema hiyo mambo siwezi iongelea sana because na choose to distance myself with it.
Yes.
Kwa sababu naona ni other men have been there, they have tried, wameshindwa. Ni kama saa hii upate single mother mwenye ni kisirani, wanaume saba wamepitia hapo wakitoka, wewe unafikiria wewe nani? Unafikiria utawezana na hiyo demon? Hauwezani na hiyo demon. So that's the same thing. Na funny enough, wale wase wenye walitry wakashindwa na hiyo vita, siku hizi wanatuangalianga tu hivi, hata meetings zikiitwa wanatuchekanga tu, wanajua nyinyi hamjui ni mna deal nayo hapo hivi. Well, maybe walikuwa na plan yao, walisema wataanzisha Bodybuilding Association of Kenya, another association, then iende imorph pole pole into a federation. Kwa design yenye Kenya ilikuwa na FKF na ile ingine nini? Kulikuwa na federation mbili.
KFF.
Yeah, KFF na FKF.
KF.
Bado ziko?
KFF hakuna sahi.
Siku hizi ni FKF, eh?
Yeah.
FKF ya.
So ikuwe saa pia bodybuilding, kuna hiyo KBBF na maybe Bodybuilding Association of Kenya. Sasa ndio hiyo KBBF iende ikikufanga tu, yani hapo tu death into silence.
Oh.
Nikaambia wacha wafanye hiyo mambo. Lakini sasa mimi siku hizi akili yangu haiko hapo. Energy yangu hapo zero. Na hata bodybuilders wakiona hii video, wajue mimi I'm my own man. I think for myself. That's the choice I have made. Kama ikufurahishi, go jump off a cliff. I don't care. Saa hii mimi na focus na ile kazi yenye mimi nafanya, kuinfluence.
Kosho hujadunga trenbolone.
Bro, hata goja tufanye hivi.
Meru go jump off a cliff.
Nitadunga trenbolone kutoka October, November na December, the last 10 weeks of the month.
Eh.
Nataka tupige part 3 ya hii podcast juu maswali ni mingi, tuipige around hapo. Hapo unaona hapo November, hapo mid November hivi. Uni observe tu. Observe hizo podcast tatu. Zinakuwa totally different.
Oh, hii ingine uko.
So weka mid November, weka kwa mind yako hiyo.
Lakini unajua sasa tunaogopa kuja hapa alafu wametukunja je. Unaweza kuwa na hasira zingine tushindwe.
Zizi, a good thing hapana.
Good thing mimi nakuanga okay, mi utame hasira yangu, lakini when it comes to speaking, I don't mince any word.
Yeah.
Yeah. Which na understand kuna watu waga na utiaji mingi. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. So na sponsors wa event kama hizi inakuwaga kina nani sasa?
Sponsors sasa kama ile event tulikuwa tunafanya ya Mr. East Africa, the main sponsor ilikuwa ni mwenye ana own Rupa's Health and Fitness Center huko Eldoret.
Yes.
But this year alisema funds kidogo ziko chini kidogo, na naye ndiye alikuwa anatoa the bulk of the sponsorship.
Yes.
Na wase wenye walikuwa wanafanya marketing, sijui wanaitanga Eldoret Market and Go ama Market Go ama kitu kaa hiyo, akaona huyu msee akitoa ido kidogo nikaa tutafika bei ya ku hold show kaya last year na tutaweza ku raise hizo funds zingine. Then waka cancel show. So kuna show imerudi, Iron Shafi na Mr 001.
Oh.
Hizo show mbili zinakuwa notorious, wako na wanajulikana wana cancelingi shows kwa sababu they have done it before, and that's on them, not me.
Mr. 001.
So wasinilaumu juu mi naongea kuihusu. One time Shafi nilikuwa prep Iron Shafi, ile time ya Mr. 2023 Mr. East Africa ilikuwa ya mwisho Eldoret. Then tumeenda huko, Shafi amecheza hiyo game and he did not perform as he expected, but akarudi Nairobi na akafly akaenda Kuwait kuchapa job. He's a man, he has to look for money for his family. Alafu akatuchorea kiparagraph kingine kirefu. Hapo mwisho wa paragraph ni anatuambia show haiko bana. Nilikuwa nimeshaanza kukula matrend zangu. Sasa ilibidi nimalizane tu na matrend for no reason. And I wasted my health for no reason. Well, I could have chosen to stop them, but masaa ya kuingia trend mimi Gachau I go all in. Kama nimeanza nimeanza, wacha tuende tukapambane na rage huko mbele. Nika waste.
So this year kuna hiyo compare. That's why unaanza.
Sasa hiyo imerudi saa hii. Mi siwezi prep hizo game zote za hii mwaka. Siwezi. Wacha tu ni kazane tu ni bulk, nitafute biz kwa industry, nitafute biashara, niunde pesa. And that's it, ni make influence yangu. But hizo games zitakuwa na zote ziko pale December. The first weekend na the second weekend zinafuatana hivyo consecutively. Na Mr. 001, they are boasting that they will match the prize money that was given to athletes na Mr. East Africa last year.
Na ile ingine ilikuwa hapo Uhuru Park.
Well,
Ilikuwa ya Sakaja ama ilikuwa ya nani?
Yeah, kumekuwa na show Uhuru Park.
Yeah, kulikuwa na ingine hapa hivi.
Hii mwaka hii.
Ah, I think ni kitu kama 2 years ago.
Ah, hiyo ni strongman.
Strongman hiyo. Kulikuwa hiyo?
Hiyo strongman. Ah, hapana, hiyo si yangu.
Eh.
Hao ni wasoko na nguvu bana. Hao ni kina Wamalo na kina Chris.
So unasema
Oh, lakini unaimezea hiyo ya Sakaja hiyo.
Naimezea na nakuelewa.
hii ya Shafi balls zili shrink for no reason.
So
Sasa hii ya Shafi bana, I attained some testicle sizes for no reason bana.
Na assume ni si Shafi moja.
Eh?
Si Shafi moja.
No, ni mmoja.
U Shafi Wero.
Iron Jibril, yeah.
Shafi Wero.
No, Jibril Iron Shafi.
Oh, okay, ningeshindwa.
Yeah, Jibril Iron Shafi alikuwa Mr.
You guys see where.
Yeah, ningeshindwa.
Kenya.
See where.
So jana unamuita Shafi.
Yeah. Shafi ni Mr. Kenya.
Amiko anasema huyu Shafi huyu wake.
I think he's the last Mr. Kenya kwa sababu after 2018 hakukuwahi kuwa na Mr.
Yeah.
Kenya ingine.
Yeah.
Na yeye yake title yake ilikuwa contested kwa sababu aliwekwa kwa page ya ADAK na akaambiwa ametumia banned substances. And that was the last time KBBF ilifanya kazi kuorganize Mr.
Oh.
Kenya. So I think hizo vita zilianzia hapo. So nikichunguza hii vita ya KBBF hizo ni vita personal tu, unaona? And tu vita twenye a specific group of people wana investingi time yao sana kufanya na wanataka tuwajoin, unaona? Mimi naweza wajoin tu nikuje niwaangalie hivi, but going forward mi si participate hapo. I don't open my mouth about it. I don't do any action about it. But mkiniambia ni form bodybuilding association now that niko. So issue ya hii mwaka hiyo ya Shafi zita happen as patrons wa hizo show wamesema.
Lakini ile ya Mombasa nayo wameko na joto sana, and hata mi niko hivi tunangoja kuona nini hiyo wanaenda kufanyia watu. Wametutishia sana bana. Na naangalia tu kwa sababu saa hii industry ni kuangalia tu, just use your eyes.
Yeah.
Sponsors saa hii Iron Shafi ana have a hard time kupata sponsors. Na ana think of vile show ita happen bila kuegemea sponsors sana. Na I don't know maybe kama, I don't know kama aliorganize hii show as a reaction to hiyo mambo ya watu wa KBBF ama he had poured his heart into it. Maybe hiyo labda nimuulize anieleze. Very innocent, si ati ni criticize na criticize or anything. Shafi ni beshte yangu.
Yes.
Nimuulize tu yeye mwenyewe aniambie what inspired you kuweka hii show hii mwaka. Na unaona vile Kasongo ni kama amechukua pesa yote saa hii, hakuna pesa kwingine. Yeah, sponsors mazee wako reluctant, wako slow. Ni kaa hawaoni ile value wanapata. So wanajikokota tu man. So kuna hiyo uncertainty, unaona? But regardless, aliniambia yeye atatry sana show lazima ikue, and I wish him all the best. Wale waswa 001 niliwahi prep show huko 2021 nikaenda.
Okay.
Mind you, hiyo show nao nilikuwa nime improve yani. I was not the best. But I've never been the best. There are better men always, which is okay. Nilienda huko bana nikafanyishwa poses ngapi? Mbili. Front double bicep, back double bicep. Even though hizo ndio my winning poses, man, siwezi fanyishwa nini mbili tu nipenduliwe tu kaa chapati hivi mbele na hivi, then niambiwe we ishia home, wewe uko sawa. Yeah, there was a lot of match fixing last time venye tulikuwa kwa hiyo show. There was a lot of category fixing na vitu mob, na nikionanga kitu inafanywa na nini hivyo, considering zile ile health risk nimeweka, and sio mi peke yangu, hata wale wase wengine kweli unaonanga yenyewe huyu alikuwa fit yenyewe kabisa, sijui nini nini ilifanya asichaguliwe. Huwa najaribu kujidistance na vitu kaa hizo because mimi na Ian we agree we are just good humans.
Yes.
We do what is right regardless.
Yeah.
Na ulikuwa umesema back ndio your main thing.
Top
Yes, but
Na yeah, na
5 Buddha.
top 5 sa
alafu unafanyishwa poses mbili. Unajua pia mimi nimekufeel mzee.
unaona? So kulikuwa washachagua, washakuwa kwa mind yao at the background.
Yeah. So according to wewe kuna watu walikuwa wamewekwa ni kama ndio the winners ama?
Kuna rivalries zilikuwa zinasukumwa, rivalry stories.
Ulitolewa tu kuproceed ama?
Huko hata hakuna kuplace. Hata heri last year at least nilikuja top 10. Hata top 6 ndio sikumake. Hiyo hata huko unajua umeplace wapi. Yeah, na vile kwanza hiyo time nili struggle huko coast kwanza. Nilikuwa nosebleed.
Kwa hivyo wewe according to wewe hizo game za bodybuilding ziko na kujuana.
Juu ya hiyo change ya altitude hiyo. Hizo games ziko na bias.
Oh.
Sikujuana. Ziko na bias juu acha nikushow kawe uko na kichwa bigi. Labda judge ako na trauma, alitandikwa msee na msee Raima alikuwa na kichwa bigi. Unaona sasa hiyo atakuwa na ka bias ka negative towards you.
Yes.
Yeah. Kama kadem ni ka light skin. Na maybe hapo hivi Mwaf ndio judge hapo hivi, na Mwaf anapenda some light skin babes. Unaona sasa atashinda akiona huyo. Yeah, wengine hawaoni.
For the record.
Oh.
For the record, that's just an example. Yeah.
So hii game yetu inakuanga na bias, unaona?
Okay.
Naweza panda hapo juu na maybe judge fulani hapo maybe anachukia mambo ya steroids. Na mimi hapa hivi ni full time junkie. Haizi niona.
Haizi kuona. Na hizi nasikia kama Mr.
Haizi niona.
Kenya basi mnachaguliwagaje? Because unajua sisi ni mashabiki tu.
Sasa ndio nakuambia Mr. Kenya tangu wale wase wenye wako kwa KBBF saa hii au wenye wanakatalia ofisi. Tangu wachukue ofisi, Mr. Kenya zimekuwa na question marks mingi sana.
Ule mwenye alikuwa last alikuwa famous sana.
Ni mapendeleo, maukabila, mausijui nini, eh?
Alikuwa anaitwaje? Kuna mwenye nilikuwa najua jina yake sometime back like 10 years.
Rashid Gift
Yes, I think the Rashid. Like I think ni Rashid.
ama Wilson Munene. Yeah.
Kuna time ilikuwa famous hiyo Mr. Kenya unajua.
Mr. Kenya, eh.
Ilikuwa inafanya mpaka watu hiyo wanataka.
Rashid ako poa. Rashid is one of the best bodybuilders Kenya imetoa. He's good, yeah. Na alichukua Mr. Kenya I think ni twice ama I don't remember vizuri. Sina hiyo record vizuri. Sikuwa afuatilia hiyo mambo ya bodybuilding hiyo time. Na iko na question marks mob. Well, unaendanga huko nje pia unapata huko kuna bias pia. Kama ukienda kwa Uarabuni hivi, kama ukai Mwarabu hivi wewe sawa, ngozi nyeusi, nywele ngumu. Haina utapambana tu huko namba 5 huko hivi.
Oh.
Unakuwa na hizo bias mzee. Hata Mr. Olympia yenyewe iko na bias. Kwa sababu kuna time jamaa alikuwa anaitwa Kevin Levrone alikuwa so good. Alikuwa anafikiria yeye kwa, na hata watu wakimpea feedback anamwambia umechapa Flex Wheeler na umechapa Ronnie Coleman when it comes to symmetry, conditioning, hizo vitu.
Akapigia mwenye Olympia akamuuliza, na sasa juu nakujanga kwa kila show nikiwa very sharp, very sharp, why am I always number 2 ama number 3? Huyu mwenye Olympia alimwambia kitu moja, unafaa ujue hii ni biashara. Whether uko number 1 ama Ronnie Coleman ako number 1 ama Flex Wheeler ako number 1, I don't care. I still make the same amount of millions of dollars I make.
Bona believe hiyo story ya Ronnie hiyo.
Nini?
Alishinda mara ngapi?
Ronnie alishinda mara 8.
Nane.
Mara 8.
Yeah.
Yeye alikuwa favored.
No. He's one of the humans kwa hii wenye walk this earth wenye ni genetically gifted. Yeah. He's the best of the best. The all-time best.
Nini limhapeniaga?
Ni ignorance ya injuries tu. Hebu angalia, kuna reels nilitoa mbili, part 1 na part 2 about Ronnie Coleman. Hebu utacheki kwa nini yangu. Utacheki kwa TikTok kama IG yangu.
Lakini amepona pona ama ako?
Ah, ako tu.
Zi.
Ha? Si, ako, alitoka kwa wheelchair lakini. I think, eh?
Ah, bado yeye hutumia tu.
Ah. Si kuna time nimeona anatembea na kijiti hivi.
Ah, inakuanga tu ya kutoka kwa wheelchair kwenda kwa kiti.
Oh. Bado anatembea nini?
Ako lakini hiyo iko, lakini sasa ilikuwa tu kuignore my injuries. Unaona sasa hivi nakwambia elbow yangu imechapa, imebeat kabisa. Lakini mimi bado nataka kumea hiyo bicep, naendelea kustress hii elbow. The same thing Ronnie Coleman alifanya, lakini sasa yeye alifanya na spine yake.
Oh.
So nachikia hapo ndio umetoka kuniambia niendelee na back. Unachiki kwa nini natulia back?
We sasa uinue Ronnie Coleman alilift 800 heavy ass pounds.
Hiyo back pain.
We bana una lift heavy ass pounds kama 100 hivi, uko safe. Yeah.
Oh, okay. Us being the keyword. Okay.
Lakini wewe buda, hiyo nini unapiga lower back? Huogopi buda mgongo kuenda?
Wait, mi niko sawa. Unaona as long as form yako iko sawa bro.
You guys unajua hiyo lower back, unajua kuna siku karibu nipeleke kwa Yesu hicho.
No, acha nikwambie, unaona hizi ma deadlift za kilo 200 kwetu ni light sana.
Eh. Eh.
Kwetu ni light, wewe ndio unaona ni kama ni mzito juu hujafanya hivyo, but nikaweza kushika hivi Rapcha leo nikulishe vizuri, uache kukula marwaliongo na mapancreas na mamutura hivi.
The carrots.
Eh.
Nikulishe specifically for strength training na nikutrain for strength.
Eh.
Na upewe kapesa vizuri design uhitaji kutafuta do.
Ah.
My friend, within a year utakuwa umesmash hizo ma deadlift.
Oh. Okay, ndajaribu lakini deadlift jo waga naogopa. Unajua sasa deadlift ndio inashikilia the muscle yenye inashughulika na ngono mtu. Si unaelewa?
Ah, bro, acha kuweka ngono mbele.
Si ati naweka ngono mbele.
Unajua.
Unajua nilikuwa naambiwa kwa gym, ujue hiyo ikikata mgongo usahau. Nikamwambia hiyo weight sasa kuja kupiga hiyo zoezi tena.
Swatakalia bro, bora sio kitu imekatwa, bora sio kasusu imekatwa bro, siko tu sawa.
Lakini mimi huwaga naogopa deadlift sana.
Usiwahi ogopa.
Wacha nisiku enjoy.
Ona Rapcha.
Eh? Eh?
Gachau wanasemanga usiwahi operate from a point of fear.
Eh. Uh-huh.
We just fuck around, utafind out uko mbele.
Eh.
Unaona? Yes, mimi naambianga mse huwezi nisikia ati na past yangu ama future haiko.
Eh.
Yaani una imagine vile future yangu itakuwa, alafu unatumia hiyo imagination yako kunisikia. Go to hell. Yeah. You can't scare me with anything. Oh, Gachau unatumia steroids zitakuja kukuaffect baadaye in life.
Hiyo story ya we only live now.
Akwambia, ah, shikilia hapo hapo hapo. Umesema nini? Baadaye, sio saa hii. Saa hii niko sawa bro. Wacha tupambane na saa hii. Yeah. You can't rob me of a present using an future umeimagine tu kwa kichwa yako. Yeah. Juu education system ilikufunza, Google imekuambia hizi ndio side effects, hizo ndio side effects nini. Mimi nakula 1 gram of testosterone bro. Hata nikwambia my life is good. Sikwambii ukule hiyo, but if you are to take like hata 500 mg ya testosterone. Oh. Hii kitu nasemanga kwa hii room pekee ni mimi najua how it feels. Nyie hamjui. But sasa hii kuange kuencourage watu wakule, watu wabaki tu hivyo vile wako. It's okay to be average. It's okay to be buried in a coffin ya 2x6. Iko tu sawa.
Eh.
Yeah.
Mi lazima nitafutiwe 4x6 hivi ya kunizika bro.
Eh.
Utakuwa umefura hapo.
Oh, unakula sindano bro.
That's no problem.
Eh.
On a daily. Hata saa hii before nikuje hapa. Si leo nimetoa reel.
Ulikula sindano?
Kwanza leo nimekula sindano ya ivermectin na testosterone 500 mg.
Eh. Eh.
Ivermectin ilikuwa tunatumia kukiwa nini? COVID ama?
Parasites. COVID.
Yeah. So unaitumia?
Ina hiyo injection bro imekuwa uchungu mara.
Unaitumia kudu nini?
Kutoa ma parasites.
Kutoka kwa mwili.
So hii wiki ni ya kutoa parasites.
Oh.
Because nataka before nianze kujimunda na mamikuki. Sasa tumeingia September. Oktoba sana naanza trend. Nataka trend nipate mwili yangu haina parasites, haina anything. Inakaa mkaime.
Trend mtu utaandika matako ama?
Zote tu ni huko tu.
Damn, so lazima ujue leo nilidunga hii haga, so kesho acha nidunge ingine.
Kama leo nimezipin zote mbili hivi.
Balancing.
Mm.
Ivermectin nayo nilikuwa najua ni painful. Unaona vile ng'ombe zikidungwa vile huwa zinaruka.
Na ni ukweli juu wife alimaliza hivi kuniwekea testosterone. Hii ingine bana alianza kuisukuma hivi, nikasikia imenichuna. Hata sasa nikikaza glutes hivi nasikia inanichuna tu. But that's just life. That's how it is. Mimi I don't operate from a point of fear. Wewe ukitaka kusema uongea, ongea, ongea tu, utachoka tu.
So unapiga shindano daily, bro?
Yeah.
Sahi hapana. Sahi well, nakula sindano daily. Kwa sababu kama si sindano ya steroids, sahi za steroids nakula tatu in a week. Monday, Wednesday mchana na saa 3 asubuhi. 500 500 500. Hiyo ni 1.5 grams ya testosterone. But kuna tu vitu kama tu insulin. Si mi abuse insulin kama pre-workout na growth hormone. So hiyo lazima nidunge like 10 minutes before workout. Unaona? Then before nilale lazima nidunge tena BPC 157 na TB 500. Hii inachunanga, unachuanga tu peg ya nguo, unavuruta skin hivi, unaumisha peg hapo, alafu unakadunga hapo chini ya skin. Hiyo naidunga ndio ipunguze inflammation kwa hii elbow yangu, ndio ijaribu kuheal.
Hiyo ni gani?
Jumepungua. Hiyo ni healing peptides.
Oh, healing peptides, huh?
TB 500, BPC 157.
Hiyo ni steroid pia.
No, hizo ni peptides.
Peptides ni
Peptides ni units za protein. Kama protein muscle yako iko made up of peptides by the end of the day. Hizo amino acids. So ni breakdown, breakdown, breakdown ya protein, amino acid, then branch chain amino acids, hizo vitu zote, then tunafika kwa peptides.
Hizo si addictive.
Hapana. Hizo unajua peptides ni vitu mwili produce.
Si addictive hizo.
Hata growth hormone ni peptide. Yeah.
Okay.
So sindano nayo nikiweza hesabu, unaona kama leo, wacha nikwambie, unaona kama leo so far nimekula sindano tatu.
So unakula daily, bro.
Na jioni niko na zingine mbili. So leo niko na sindano tano.
Bro, jo. Ndio maana watu wanakuambia hivyo mzee.
Sasa tu sindano twingine ni tudogo tu insulin, hako hatusikiangi, hata usikiangi hata kakiingia.
Oh, ni utu tudogo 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 kabisa.
Lakini sindano zile mrefu hizo nimekula mbili leo.
Oh, basi inafaa hizo makompeo unazismash mbaya buda. Kama unakula sindano hivi.
Si yeye peke yake.
Yangu haikuangi towards hiyo goal ya compare sana. Mimi ni scientist na experiment. I want to find out. You see, people need Gachau because people are cowards. People are scared of doing things that
So ukiexperiment sasa unatuambia sisi wenye hatujaitumia.
if we don't do it, we will never find out.
Fafu.
We have to have someone with some big balls.
Unajua?
You see, you say niko na small testicles but very big balls. We have to have someone mwenye ako willing kufanya hiyo kitu. Mwenye ha operate from a point of fear.
Akuje aseme.
Akuja aseme hii na hii na hii na hii na juu unajua shindano, acha nikwambie jo, kulingana vile nishasikia CV.
So
Unajua mimi ulizanga tu wazito kwa gym. Naambia wewe kama unataka kuacha bibi, dunga leo. So hiyo say Oh, hiyo ni story.
Sasa unaona hiyo ni story wase usema. Juu mimi unaona sindano zangu zote za hii wiki ni mke wangu amenidunga. Haki yake amepata every time, haki yake inafaa ipatikane, inapatikananga.
Lakini si unajua hiyo theory ya watu husema ya
Ni theory. Unajua ukikuja uniuliza mimi mwenye anatumia hizi drugs, nitakwambia hizo ni story.
Kwa hivyo nisiogope.
Unajua?
Hizo ni story tu watu waambiwa tu.
Huyu ni scientist without experiment.
Mimi experiment.
Ona rapcha. Hizo story unaona, hizo ni story watu wanakuanga scared nazo. Juu acha nikwambie kitu moja.
Na we before uanze kudunga ulikuwa umesikia hizo story? Hizo ati sijui ukishadunga shindano ya first make sure 4 months au kulani sijui nini.
Si ndio? Ukitaka kujua reality ya hizi vitu, endanga Reddit. Acha kufanya Google. Google iko hapo imewekwa ya kukusikia kwe muoga. Juu acha nikwambie, ukipea wanaume kama nataka wanaume wenye wanakuanga wanyonge kabisa, wale wasa wanakuwa wamekaliwa na mabibi zao. Hao hata itoshi. Ama wale wasa wenye wanakuanga na mdosi mwenye ni mama kwa ofisi, wanabebeshwa vibeti, wanatumwa tumwa ka small kids, small boys. Naweza penda sasa niende niwapee testosterone tu, ni experiment tu nao tu chini ya maji tu hivi. Sasa nikiweza wadunga testosterone by miezi 3 hivi, wataanza kuwa marebels, wataanza kuuliza na mbona unatutumatuma hivi. Unaona? Testosterone makes you unakuwa rebel msee.
Oh.
Nilikuwa napea Enoch story jana, Karao amenisimamisha hapo Karen, mimi nikienda gym. You see, when I'm going to the gym, ama time yenye mimi nakula, nothing comes between Gachau and his food or Gachau and his gym. Not even God. Karao anaamua kunisimamisha. Niliteremsha dirisha nikampoint wewe. Asikuongea. Alirudi tu kwa simu yake.
Yeah.
Nothing, I'm a rebel.
Were you on the wrong?
Hapana, si nilikuwa napiga tu, si kunisimamisha tu niangalie gari.
Oh.
Si mimi najua gari yangu iko sawa. Sihitaji Karao aniambie gari yangu iko sawa. Gachau listens to himself na akijua gari yake iko sawa, I don't need police to tell me that. Yeah. Nikamwambia wewe. Sasa tukiendesha following day tulikuwa tunaendesha gari na wife jana tukienda gym. Nikamwambia wife, wewe leo ukisimamishwa unajua utasimama, si ndio? Eh. Nikamwambia akisimamisha, now that hata niko kwa passenger nitakuwa nimemkaribia. Nitamwambia tuache kuzoeana hivyo. Eh. Unanisimamisha aje asubuhi nikienda gym? Who are you?
Yeah.
Who are you?
Unataka kufika gym by what time?
Mimi nataka nikitoka home nakuanga na mentality ya Kenya naenda kufanya. Mimi na operate kama drive train. One task after the other. Yani mi hufanya kazi mingi sana in a day.
Yeah.
Hata simu yangu sishikangi. Watu complain sishikangi simu kutoka asubuhi mpaka saa 8. Because nakuanga nikitoka hapo nikifikiria kuhusu workout ya huyu mama wako wangu. Watu waliniambia niache kumuita rafiki wa hapo nyumbani. Sasa niende nimtrain. Then the next thing I think about is my workout. So unaona nisha plan siku yangu. In fact kesho yangu nishaipanga kesho. Unaona kesho yangu kesho nishaiplan. Na hiyo shughuli ishaishia hapo. Hata saa hii msaki kuja niongezee shughuli nyingine ya kesho, tutamwambia tuifanye hiyo siku nyingine. Hiyo imeishia hapo. So natoka home na mindset. Sitaki mahali nabishana na mtu. Sitaki mahali naenda kufanywa nisikie less of a man. Kwanza karao vile wanapenda kupatronize watu hivyo, kuambia kujaribu kukuboss around hivi. Sasa hiyo siwezi penda hiyo interaction asubuhi kwanza. Asubuhi siwezi penda kufanywa hivyo asubuhi. Naamka asubuhi kudominatiwa na mwanaume mwingine. Ah, haiwezi. Heri nitoke nimvuruge hapo hivi. Unajua obvious wakikusimamisha, kuna kitu tu watakwambia tu. Niingie gym nifanye zoezi yangu, then after that the only people nafikirianga workout yao ni workout ya Arvin, Desmond na Freddy. Hao watatu. Nijue vile nitawapea up. Nijue vile nitatrain huyu kitu fulani na fulani hivyo. Then that's it. Then from there now I think about other people. So kutoka saa 8 ndio nita return calls, kutoka saa 8 ndio nitapiga video calls, consultation, follow up DMs, comment section niangalie kama kuna kabiashara hivi. Kama kuna kamatusi hivi nirudishe kamatusi. That's how life is. Yeah, but sasa hiyo you get that with testosterone. Unaona? Na hiyo ndio advantage niliambiwa wasee, baba yangu sasa yako nayo. For a mid 60s year old man anafikwanga akifikiria vile atakaa tu hivi. Akuwe tu docile tu, yani hana plans mob sana. Unaona? Hey, mzee wangu anakuanga akinipea plans hata za 3 years down the line, namwangalia hivi naona kweli.
So yeye pia anadunga haga tu.
I think so. Na, but the time mimi nimemdunga kwa ass. Mara I think twice.
Umemtandika tu kwa.
Ai, ngoja kwanza.
So wakiwa na madhe, I think ni hapo hapo tu.
Na dunga tu nini?
Ulimwambia mzae ni aje?
So conversation inaanzaje?
Hiyo conversation.
Like iko like okay sawa, una need kuchukua testosterone.
Hiyo sasa hiyo mara ya kwanza ilikuwa ka conversation kaka weird kidogo, because wale wazee wa kitambo wanakuanga na hiyo mtoto akae huko, yani hatuonani sana. So alikuja akakaekelea hapo akaniambia, na mama yako sijui ameenda wapi. Nikamwambia ulikuwa unatakaje? Nataka kudungwa hii testosterone. Nikamwambia sijui nikudunge.
Yeah, yeye ndiye ali
Hakukubali immediately. Alienda akapiga kashughuli, I think akajiita kamkutano, akakuja tu. Na si hata namwambia atoe butt cheek yote man. Ni hapa tu juu niko na haja nao, the upper outer quadrant.
Just lower the hip.
So after that kumpin sasa inakuanga ni easy. Hata ananiambianga time yenye uko home na nimeangukia time yenye nafaa kupin, unanipin tu. So yake inakuwa ni sindano mbili pa. Ona sindano yenye mimi nadunga tatu in a week. Yeye anadunga hizo mbili kwa sababu mimi natumia 1500 mg per week. Yeye anatumia 1000 mg per month.
Oh, per month.
Per month.
So pa.
So ni every 2 weeks 2 ml ya testosterone, 500 mg, 500 mg. Yake inakuanga slow releasing pole pole tu. Testosterone undecanoate.
But sasa hii asili ya kufanya akasirike, atembee huku nje akiona.
Zi.
Si trend. Yes.
Sasa hiyo sijuangi sana kwa sababu but wazee si wanakuwa wametulia tu, serious wanakuwa wamepunguza. Interaction za wazee hazinanga vurugu.
'Cause mtu wa kawaida si mnaweza kuwe na hasira, si ndio?
But anakuanga na aggression. You can say aggression. Kuna time hata mimi ananiambianga nifanye kitu. Anasikia kweli yeye huyo ni baba yangu ananiambia nifanye kitu. Unajua kuna kitu baba yako anaweza kuambia ufanye, wewe uendelee tu shughuli zako, ukimaliza ndio utafanya shughuli yake. Kama juzi nikiwa home kuna kabulb alikuwa anataka kachenjiwe. Na nikasema tu hivi, so nikaenda nikakabuy huko tao Molo. Then nikarudi home, then sikupata time ya kuifix. Then following day vile tuliamka asubuhi, niliona tu amenipatia hizo tools, ameniwekea hapo tu penye nilikuwa nimekaa. Ananiambia ndio ubadilishe hiyo bulb, toa hii, hizo waya vuruta stima uziweke hadi hapa hivi, then connect this new bulb, uniambie kama inafanya kazi. Mi kama kawaida electrician, chap chap. Within 5 minutes nilikuwa nishamaliza hiyo shughuli. But even alitoa hizo orders, nilifeel this a dad talking to his small boy. Yeah.
Kwa sababu ni electrician na vitu zimetoka kulipuka hapa kwa studio.
So hiyo aggression nasikianga.
Wewe ni electrician.
Tukaulizana maswali pia pia tukauliza.
Wewe unafaa kutuchekia huko ma circuit breaker nini zina happen jo. Yeah.
Sorry lakini but hiyo aggression inakuanga na pia kuna time anaongeanga hivi. Kuna time anaongeanga hata wakiongea na madhe hivi nasikia mzee, si naona nikaa unaenda sana bana. Naona yani anatoa tu words kwa mdomo tu wenye hatufai kutolewa. But sana najiita kama mkutano nakumbuka, oh shit, pia mimi nakuanga hivyo.
Ni age.
Hata mimi kimdomo huwa na run tu throughout tu bila kujali. So unamuelewa tu.
Okay. So nini, I think itabidi tukutafute tena tubonge juu ya fitness.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
But Gachau, asante sana.
Yes. Yes.
Vile umesema tutakuleta hapa next tukiwa na trenbolone, usitukuja hapa juu tukunja kunja kwa studio, umejam na sisi.
Hiyo siku unafanya podcast ukiwa pale kwa mlango.
Yeah. But pia on a personal level, asante for
Thank you.
Yes.
kufanya nianze hiyo strength training.
Yes.
It's been a good journey. Unajua, like I enjoy it. I actually enjoy it. I actually look forward to it. Majuzi niko nabonga na anaitwa nani, Eric Eotwe, na nilikuwa namuenjoy like every time nikihata for some time I feel guilty.
Yes.
Kumbe I'm not even supposed to feel guilty.
That's how it should be like.
At least I'm supposed to, as long as there's a 10-week period ile nimekuwa consistent, hata nikihata ka 1 week hivi sifai kufeel guilty. So that's good to learn pia, unajua.
Yes, yes, man.
Yeah, so ira endo tuna hope one day itaanza. Unajua bado inajidanganya iko young. Ando alidanganywa na Ruto ati ni watoto wetu.
Uko young wewe? Yeye anasema uko young?
Yeah, ila yeye ufikiriaga ni young.
35. Sa unajua since sisi tuko 45, so anaonaga since tuko 45.
According to them, hawako 10 years old.
Yeah. Oh, anakuanga na watu wazee huko.
Yeah.
Basi ni ukweli.
So unajua sasa mbakisha miaka 5 afike 40.
Unajua tukitoka hapa he's the youngest, so.
Numbers don't lie.
Eh?
Yeah. Yeah, so hopefully ataanza kuinua chuma.
Yes. Because pia mi nilikwambia pia mi niliingia gym for the first time.
Na uli maintain consistency ama huku maintain?
Na niliingia gym for the first time.
Oh, kuingia.
Kuingia ile kuona we bro, ile
Oh. Ah, mimi ndio sikuwa nimekupata.
Aliingia akitoka.
kuingia kuona vile inakaa.
Niliingia nika put in some reps hapo hivyo.
Kaona this was not built for you.
Because before ingie, before Rapture ingie niliambia Gachagua. But then niliingia gym nikalift some weights, ukaniambia, oh, usikia vile virgins usikia.
Eh. Mm.
Kawambia yes, it was a little bit of pain kiasi, but I persevered, hoping to do it more. So yes.
Yeah.
Naweza tell pia I've been watching on my carbs intake as well. Yeah, so my proteins nini, yeah, but yeah.
Yeah.
Yeah. So yeah, Buddha jo, asante
Very nice.
Najaribu tu.
jo. That's why like for me, hatutataja gym, but kuna time nilikuwa nasema before tuanze, like to me one of the biggest in quotes influencers wa gyms ni wewe. Like if I owned a gym, I'd want you there.
Yes.
Like unajua, because you have that power of ufanya watu wanakuwa interested in fitness and interested in lifting weights and what and what. And anyone who doesn't see that, najua ni yao.
Yeah, I'm grateful.
The same way mi mwenyewe, one of the things lemufanyaga side hustle ni kuinfluence electronics, TVs and such.
Yes.
And I remember nikibonga na mtu nikimwambia that shida ya Kenya, we always look at just numbers, we never look at influence. Najua kuna wase wako na numbers but they can't influence you to do shit.
Yeah.
Understand?
Yeah.
Na kuna wase ukimsikiza you want to do something. Vile uli kama kabisa, enda ufunike hiyo kitu. Sikuifunika literally, but nilikuwa na zile za sasa by the time Eric Wayoto ananiambia tuende, nikakumbuka Gachau, nikasema wacha niende.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ikakuwa just one of those journeys, unajua.
Never looked back.
So asante man.
Karibu, karibu.
Yeah. So next week nataka mkono ifure vizuri ndio tujue. Yeah, eh?
Trenbolone. Unajua Mofa kama akiswing nini hivi najua hizo ni mamikuki sana.
Kuki itakuwa hard cha. Mi the only one ile nimekubali.
Eh.
Nitatest tu ni Viagra.